This is the picture. So this quarry, over 7 bodies za wanawake zimetolewa zikiwa wrapped in sacks, black to be specific. And it is believed these ladies are below the age of 30. And one of the sister ambaye dadake amepatikana pale anasema dadake alipotea during Occupy Parliament, when the day so many young people lost their lives. So this is Kware. So hii Kware apparently ni 250 meters deep. But sasa hii maji wakati kulikuwa na mafuriko, so hii maji ilikuja ikajaa. So apparently this is very deep. So na pia kuna speculation kwamba huenda some of the people are still kuna watu, kuna mili bado iko hapa ndani. So you can see members have gathered here kuweza kuangalia. So mtu atauliza hii ilitokeaje? A lady anasema kwamba now the lady ambaye dadake amepatikana pale anasema kwamba yeye alikujiwa kwa ndoto kwamba dadake akamwambia kwamba yuko katika Kware. That's why when the lady came today na mwili wake ukapatikana. So it's very saddening, very worrying. Ni kitu mbaya sana, na you see, na inasemekana kwamba miili bado iko hapa ndani. So I'll keep you updated. Na kitu ya kushangaza ni kwamba that is the police station. You can see the blue. So that's the police station. So the questions are, hizi miili zilikuja kudampiwa hapa aje na ni saa ngapi? You see? Because ni kitu inashtua sana kwa sababu okay, we don't know if it is a femicide or this is related to or connected to the ongoing protest or investigation bado inafanyika and tutapata tu ukweli.
Jamni shughuli ama IPOA.
Hmm?
Hii ni shughuli ya assassin.
Hii ni IPOA ndio tunataka tukupelekee.
Eh?
Hii ni
Nawapigia.
Ama ile tulikuwa tunashuku ya karatasi tulikuwa tunashuku. Yaani mtu.
Walai.
Ah, tumefikisha pale mguu kwanza ikatoka.